Hii ni Azam FC TV, kipindi kuhusu mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati, Azam FC. Tuliokuandalia wiki hii ni pamoja na Azam FC yaendeleza ubabe baada ya kuifumua Singida United kwa magoli 4-0. Mchezaji Donald Ngoma aongeza mkataba na mashabiki wa Azam FC waendelea na kampeni yao kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi kuipa sapoti timu yao. Tafadhali baki nasi hadi mwisho. Habari kuu kutoka Chamazi wiki hii ni kuhusiana na mchezaji Donald Ngoma ambaye ameongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu ya Azam FC kwa mwaka mmoja zaidi, ambapo sasa ataitumikia klabu hiyo hadi mwaka 2020. Ngoma alisaini mkataba huo katikati ya wiki iliyopita mbele ya meneja mkuu pamoja na CEO Abdul Karim Amin almaarufu Popat. Mara baada ya kusaini kandarasi hiyo, Donald aliwaambia mashabiki watulie, kwani mambo mazuri yanakuja, mataji zaidi pia yanakuja.
The club believed in me.
Klabu imeniamini. Nadhani wamefurahishwa na huduma yangu. Mimi pia nina furaha kuwepo hapa. Hivyo nimeungana tena na familia yangu.
I'm united with family again.
Unajua, unapoongeza inamaanisha bado ni mwanafamilia na utaendelea kuwa hivyo.
When you extend, it means family and
Nina furaha tunaendelea kufanya kazi vizuri pamoja.
Naye kocha Eid Nasr Cheche amepongeza hatua ya mchezaji Ngoma kukubali kuongeza mkataba na kumwahidi ushirikiano mkubwa katika kikosi.
Sisi tunamkaribisha, tunampokea, na kikubwa ameona jinsi upendo ulikuwepo Azam, jinsi watu wanavyoishi kwa pamoja, kwa amani, kwa kupendana, hicho kitu kimemvuta na ameona sehemu yake autoe mchango wake katika kuinyanyua Azam irudi katika nafasi yake. Hiyo tunaipokea na tunamsapoti na tutampa kila kilicho cha uvunguni ili aweze kufanikisha yale ambayo tunayapanga.
Leo katika kipengele cha match review tutaangazia kuhusiana na mechi ya mzunguko wa 31 ambapo Azam FC chini ya kocha Idi Cheche kwa pamoja na kocha meja mstaafu Idi Mingange waliikaribisha Singida United katika uwanja wa Chamazi Complex. Mchezo huo ambao ulikuwa mgumu katika kipindi cha kwanza, Singida United wakicheza kwa kujilinda zaidi na kufanya nusu ya kwanza kuishia pasipo timu yoyote kuona lango la mwenzake. Kipindi cha pili kikaanza kwa kasi kubwa, Azam FC wakiongeza kasi ya mashambulizi na hatimaye dakika ya 65 Ramadhani Singano akipokea pasi safi kutoka kwa Salmini Hoza akafanikiwa kupachika bao la kwanza lililowachanganya Singida United.
Oh yes! Ramadhani Yahya Singano piga shuti kali sana.
Mnamo dakika ya 72 ya mchezo, beki kijana mwenye matumizi mengi ya akili Lusajo Mwaikenda alimwona kwa mbali Donald Ngoma akaamua kumpigia mpira mrefu ambapo Ngoma aligonga kichwa kilichomfikia Chilwa, naye bila ajizi akamgongea Joseph Mahundi. Katika utulivu wake akaongeza goli la pili.
Nice driving
Mshambuliaji Donald Ngoma akiwa ndio kwanza kaongeza mkataba akamalizia shughuli kwa kupachika bao la tatu, ikiwa ni dakika 4 tu tangu bao la pili lifungwe. Ni kasi nzuri ya beki Mganda Nicholas Wadada baada ya kuokota mpira hadi karibia na 18 na akampasia Enoch Atta aliyeachia shuti lililombabatiza mchezaji wa Singida United na kumkuta Donald Ngoma aliyekwamisha wavuni.
control, akamwangalia.
Dakika 89 Lusajo Mwaikenda anaokoa mpira kwa kupiga upande aliyokuwepo winga machachari Joseph Mahundi ambaye anamuona Chilwa wakiwa wanakimbia sambamba na Donald Ngoma. Chilwa anamwekea Ngoma mguuni na kumwambia sema na nyavu. Ngoma kiulaini anautumbukiza wavuni mpira na kuandika bao la 4.
Tazama goli hili la Donald Ngoma.
Hadi kipenga cha mwisho kinalia, ubao ulikuwa ukisomeka 4-0. Tupate tathmini fupi ya mchezo kutoka kwa kocha Idi Cheche.
Mchezo ulikuwa mzuri, mgumu, wa kiushindani, na mwanzo wapinzani walikuja vizuri, zile mbinu tulipanga kipindi cha kwanza walizingamua, wakajaribu kufanya kila uwezekanalo kuhakikisha wanatudhibiti, lakini kipindi cha pili tukaenda tukabadilika, tukaja na staili nyingine, tukaja kivingine, tukaweza kubadilisha aina ya mchezo na kubadilisha matokeo ambayo yalikuwa mpaka second half yalipomalizikia.
Huwezi ukawa kila siku unakuja unapiga tu, lazima ukutane na challenge. Zile challenge ndio kipimo cha akili yako. Unapokutana na ugumu, vipi unabadilika? Ndio pale sasa tunaonekana mbinu za mwalimu, mbinu ya wachezaji, mbinu ya timu, kuona bwana tumekwenda hivi lakini watu wamenani, unajigeuza vipi? Zile challenge ukikutana nazo ndo nzuri. Mimi nafikiri zinakutanua mawazo, na ukiwa mwenye mawazo pana basi unabadilika vingine, unaonyesha umuhimu wa kazi yako, matokeo yanapatikana.
Kocha Cheche alilazimika kufanya mabadiliko mara mbili kipindi cha kwanza tu cha mchezo dakika 35, akitoka beki David Mwantika aliyeshindwa kuendelea na mchezo kutokana na maumivu na nafasi yake ikachukuliwa na beki kijana Lusajo Mwaikenda. Lakini pia dakika 43 Tafadzwa Kutinyu anaenda benchi na kumpisha Donald Ngoma.
Siku zote tunaandaa timu alafu tunaweka mbadala wake. Kuna siku anaweza kaanza, kuna siku wewe, lakini tunaangalia aina ya mchezo tunaanza nao na aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Kwa hiyo mwanzo tulianza na striker mmoja, tukaweka midfield wengi, lakini tukaona kuna haja ya kuweka wawili. Ina maana sasa tulibadilisha aina ya pattern napo, inabidi tutumie. Siku tukianza hivyo tunabadilika, kwa sababu hatuanzi kutokana na aina moja, tunaanza aina tofauti tofauti na aina ya wachezaji. Udhaifu wetu ulikuwa kwenye kufunga, tulikuwa tunatengeneza nafasi lakini udhaifu kwenye kufunga. Sasa unapofanyia kazi kitu na watu wakakikubali wakakifanyia kazi, ndio kinaleta matunda ambayo hayo unayaona.
Idi Cheche ametokea kuwa kipenzi cha mashabiki kutokana na rekodi yake ya kushinda goli zaidi ya moja. Hii imejidhihirisha mara baada ya kukamilika kwa mchezo dhidi ya Singida. Baadhi yao walikwenda kupiga picha naye na pia kumbeba juu juu huku wakimshangilia. Ameweka wazi nia yake ya kuendeleza soka safi ili kuzidi kuwavutia wajitokeze kwa wingi uwanjani.
Mimi nasema miaka hii ya karibuni watu wamekuwa wanapenda majina, hawapendi ladha ya mpira. Sasa mimi nasema wasogee karibu, waangalie ladha ya mpira, waangalie jinsi magoli ya kiufundi yanavyofungwa, wavutike, kwa sababu mpira ni unataka upate ladha, upate na ushindi. Kwa hiyo tunajaribu kukitengeneza hicho, tuwavute waje. Kadri tunavyokwenda hivi, nafikiri naamini watakuja kidogo kidogo mpaka watarudi kama zamani.
Mchezo unaofuata Azam FC itasafiri kwenda mkoani Kagera kucheza dhidi ya Kagera Sugar mkoani humo. Mchezo huu ukiwa ni robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambapo Azam FC inashiriki kwa mara ya tatu. Huu utakuwa ni mchezo wa kwanza kuzikutanisha timu hizi katika mashindano haya, lakini pia itakuwa ni mara 22 kwa timu hizi kukutana tangu Azam FC imeanza kushiriki mechi za mashindano. Katika mechi 21 zilizopita, Azam FC imeonekana kuwa na wastani mzuri kwa kuishinda Kagera Sugar mara 11, ikitoka sare mara 5 na kupoteza mara 5.
Tutaanza rasmi kujiandaa na mchezo dhidi ya Kagera, na tunajua mchezo huu wa knockout unahitaji lazima tupate matokeo, na tunachezea away, lakini tutajipanga tuhakikishe tunafanya kila liwezekanalo, tunatoa kila mbinu kuwapa wachezaji wetu ili waende wakafanye kazi na kisha tupate ushindi na tuchukue kombe la FA.
Shabiki ndio mchezaji wa 12 uwanjani, lengo kubwa ikiwa ni kutoa hamasa kwa wachezaji 11 wanaokipiga uwanjani ili kuwapa nguvu ya kupambana bila kuchoka. Wakiwa bado kwenye kampeni ya kuhamasishana kuisapoti timu, mashabiki wa Azam FC tayari wameanza kuhamasika kutokana na ushindi mkubwa ambao timu imeendelea kuupata. Katika mchezo dhidi ya Singida United, mashabiki pande zote walishangilia kwa nguvu tangu mwanzo hadi mwisho wa mchezo.
Wewe shabiki ndio wewe, tunakuomba uje uwanjani, timu ni yako. Wewe shabiki ndio wewe, tunakuomba uje uwanjani, timu ni yako. Wewe shabiki ndio wewe, tunakuomba uje uwanjani, timu ni yako. Wewe.
Uwekezaji wa Azam FC umezidi kujizolea umaarufu ndani na nje ya nchi kiasi cha kuwavutia wadau mbalimbali kufika Chamazi Complex na kujifunza masuala mbalimbali kuhusiana na klabu hii. Wiki iliyopita Azam FC ilipata mgeni kutoka Burundi ambaye pia ni mmiliki wa timu ya Aigle Noir, mabingwa wa msimu wa mwaka 2018-2019 wa Ligi Kuu Soka Burundi. Lengo likiwa ni kujifunza masuala mbalimbali ambayo yatakuwa msaada mkubwa katika kituo chake cha soka anachokianzisha nchini Burundi.
Nimefika hapa Azam Complex kuangalia jinsi hii center imejengwa, kwa sababu tunasikia sikia kama hii complex inakuwa ya kwanza hapa East Africa, na nimefuata fursa ya kuja hapa kutembea na kuona mwenyewe. Timu yangu ya under 17 ilikuwa hapa lakini sikufika. Leo nimefika, na mimi kama mwekezaji ndani ya mpira inanipa somo, kwa sababu na mimi niko najenga complex yangu, Peace Park Complex huko mkoani kwangu, na naona inafanana fanana kidogo, lakini hawa wana eneo kubwa na walianza mapema zaidi ya miaka 10 iliyopita. Nimefurahi kuona jinsi walivyojenga hii complex, na kama tutasikilizana, nilikuwa naomba timu yangu ambayo imechukua ubingwa Burundi ije kufanyia mazoezi hapa, kuandaa ligi na kuandaa CAF Champions League. Nimeona ametutangulia, mimi nimeshaandaa kila kitu, lakini complex yangu ni special kwa sababu kwa ndani ni mpira, ni kiwanja, lakini kwa nyuma ni classroom, nina zaidi ya 90 classroom kwa nyuma na gym square meter 1600 takuwa pale, lakini hapo ni kwenye uwanja. Lakini nataka nijenge technical center ya timu ambayo itakuwa ndani ya hekta 6, na hiyo itaanza baada ya kumaliza uwanja, na uwanja utafunguliwa mwaka ujao, kati ya mwezi wa 5 na mwezi wa 6 2020.
Mbali na kutembelea academy, alipata wasaa wa kutazama mechi baina ya Azam FC na Singida United na Azam kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Hakusita kuimwagia sifa Azam FC akiamini ipo siku itakuwa kati ya klabu kubwa Afrika Mashariki.
Leo nimefurahi, nimekuja kuangalia mechi nikija na watu wa Azam na Azam ikapata ushindi. Hiyo kwanza ni ishara nzuri kwamba wamepata ushindi goli 4, wakakosa penalty. Tumeona ni timu nzuri, hasa iliwangojea kipindi cha pili. Na tunaijua Azam kwa sababu ni mabingwa wa CECAFA. Unajua mwaka jana walichukua Kagame Cup, na tunaongojea Kigali. Huu mwaka unajua watakuwa Kigali kutetea ubingwa wao, taji lao, na naona ni timu nzuri na ina uwezo, na uwezo upo. Ukiangalia kila kitu hawakosi kitu. Tumeona wana hoteli hapa ndani na sehemu ya kufanyia mazoezi na kila kitu kipo, na inaonekana na baadaye inaweza kuwa timu kubwa ndani ya East Africa.
Kinara wetu kwa wiki hii ni mchezaji Donald Ngoma ambaye ameongeza mkataba wa kuitumikia Azam FC kwa mwaka mmoja zaidi na sasa ataendelea kukipiga Azam FC hadi mwaka 2020. Ngoma alijiunga na Azam FC akitokea klabu ya Yanga mwanzoni mwa msimu huu na amefanikiwa kuifungia klabu ya Azam FC jumla ya magoli 11, kati ya hayo magoli 9 akiwa ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na mawili katika michuano ya Kombe la Mapinduzi 2019.
Donald Ngoma, Frank Domayo alimwachia Donald Ngoma tan kaweka pembeni kule. Azam siku hizi wanafunga.
Anamchopu mpira ule kwa Donald Ngoma. Ngoma!
Weka mpira mmoja mbele huku sasa kwa Donald Ndombo Ngoma. Ngoma! Donald Ndombo Ngoma akifungia bao la kusawazisha Azam FC kwa mara nyingine tena. Nafasi hiyo pengine kwa Azam FC. Weka ndani kule. Donald Ndombo Ngoma.
Donald Ngoma. Ilipigwa pasi, mpira ukadunda, kipa akatoka akautumbukiza tu Donald akakubali kuchinjwa vingunguti hapa Azam Complex.
Cheza ndani kule na Mudathiri anaingiza chini chini, Ngoma! Donald Ndombo Ngoma anamalizia pasi nzuri ile ya Mudathiri Yaya Bas.
Katika nafasi nyingine Donald Ngoma, Ngoma! Reference Metisco 3-0. Donald Ngoma anakuambia yes! Donald Ngoma anaweka goli la tatu. Ngoma!
Donald Ngoma alijiunga na Azam FC akiwa majeruhi na klabu ilimtibia nchini Afrika Kusini, hatimaye kuwa fiti kabisa. Katika mahojiano tuliyofanya naye wakati wa maandalizi ya msimu mpya, mwenyewe alisifia kitendo cha Azam FC kumsajili akiwa majeruhi na wakati mrefu hakuwa amecheza mpira. Kitendo hicho mwenyewe aliona ana deni la kuilipa Azam FC na aliahidi kuifanyia makubwa kipindi chote atakachoitumikia.
Unajua hata duniani hakuna hata timu inapenda mchezaji, inaweza kusajili mchezaji akiwa na injury. Na kwangu naamini ni Mungu na nawashukuru sana viongozi wa Azam. It's not easy what Azam did to me, to sign someone akitoka kwenye injury, na wanaamini the input that I'm going to put in the team. So it's very, very, and I'm very, very happy, and I think it shows professionalism ya team. Na I think they expect also something back from me, which I'm going to do. If God wishes, I'm going to put all my effort so that we win and we do well.
Hadi sasa Ngoma ndiye kinara wa ufungaji wa magoli katika kikosi cha Azam FC.
Kinge Stefani anamwekea Obrey Chola Chirwa, Donald Ngoma!
Pasi nzuri sana Kinge Obrey Chola Chirwa katika umiliki ndani ya penalty area akagawa Ngoma akapiga pale pale, mpira umeenda kuparaza mwamba ule na kuingia ndani. Hii ni standard shooting near post. Ngoma moja, Azam moja, KVZ moja.
Tumalizie kipindi chetu kwa kujuzana ratiba kamili ya timu. Tarehe 25 timu itasafiri kuelekea Bukoba kucheza dhidi ya Kagera Sugar katika mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports utakaopigwa tarehe 29. Baada ya mchezo huo itasafiri tena hadi Mwanza katika uwanja wa Nyamagana kumenyana tena na Kagera, lakini safari hii ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tarehe 8 ikiwa mkoani Mwanza itacheza tena mchezo wa ligi dhidi ya Mbao FC.
Baada ya mechi hiyo ambao timu itarejea Dar es Salaam panapo majaliwa kuendelea na ratiba zingine. Lakini mbali na mechi hizi za ligi kuu, pia kuna baadhi ya wachezaji wetu ambao wataenda timu ya taifa kwenye timu zao za taifa. Tafazo Coutinho ataenda timu ya taifa Zimbabwe, Nicholas Wadada atakuwepo kwenye timu ya taifa ya Uganda, Agrey Morris pamoja na Mudathir Yahya Abbas watakuwepo kwenye timu ya Tanzania Bara, na wanaenda kukutana, Wadada anaenda kukutana na wenzake. Kwa hiyo ni mpira. Baada ya mechi wataungana na sisi tena kuelekea Bukoba. Kwa hiyo tarehe 24 tutakuwepo pale kwa support wa Tanzania. Wadada atatusamehe kidogo kwa sababu tunahitaji kufuzu kwenda AFCON ili tuweke historia. Itakuwa jambo jema kama timu ikifuzu huku wachezaji wa Azam nao wakiwepo wakiweka historia pale. Kapteni wetu tunajua ndo anashikilia jahazi letu hapa. Kwa hiyo naye akiingia kwenye orodha ya watu ambao wamepeleka Tanzania kwenye AFCON itakuwa ni jambo jema sana, historia ambayo imewekwa na kina Mkwasa enzizo. Pia vile vile tutakuwa na mashindano, tutashiriki katika mashindano ya vijana chini ya umri wa miaka 20 pale JK Park ambapo tumealikwa. Zitakuwepo timu nyingi, lakini sisi tutapeleka timu yetu ya vijana ya under 20 Jumamosi tutawapeleka kwenye usaili wachezaji pale, kwa sababu wao wanahitaji kuwaona wachezaji live ili waweze kuwa assess. Hawata base sana kwenye vyeti. Na sisi ni wadau wakubwa wa michuano hii ya vijana, kwa sababu hapa ndipo tunapowatoa vijana wetu ambao wanafanya vizuri katika vilabu mbalimbali na timu ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ni tuwakaribishe mashabiki wa Azam na wapenda soka wote wa Dar es Salaam, sasa maeneo ya Kariakoo, kwa sababu mechi hizi zitakuwa zinachezwa usiku ambapo watu watakuwa wameshamaliza biashara zao, wanaweza wakaja pale na kuangalia timu hii. Ni timu ambayo imesheheni vipaji. Leo tumemwona Lusajo hapa akicheza mara ya pili ligi kuu na amecheza vizuri. Alicheza Mapinduzi, alicheza vizuri. Kwa hiyo watu waje tena pale wamuone nahodha wao anafanya nini.
Ni hayo tuliyokuandalia kwa wiki hii. Tukutane tena wiki ijayo kwa kipindi bora kuhusu mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati, Azam FC. Timu bora, bidhaa bora.